Karibu sana.
Asante, asante.
Habari kwa niaba ya wachezaji wenzako mmejitayarishaje kuelekea katika
Salamu alaikum. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, nadhani tushapokea yale ambayo tumewalimu mpaka sasa hivi. Nadhani kwetu sisi hakuna pressure wala hatufikirii sana, ni kesho tuweze kupata pointi tatu ukiwa hapa nyumbani. Nadhani Watanzania kesho watokee kwa wingi, waliokuwa Zanzibar na nje ya Zanzibar waje kwa wingi kutusupport, na imani kesho tunashua pointi tatu hapa nyumbani.
Na imani kwamba
Na sisi tunataka hiyo chachu ya washabiki ndio kwetu sisi ni kitu ambacho kikubwa sana. Kwa hiyo kuhusu performance ni yeye mwenyewe mchezaji, mwalimu anatufundisha jinsi ataweza kwenda kucheza. Kwa hiyo mtu akiwa na pressure uwanjani au ikiwa performance yake imeenda chini tofauti na mwalimu, ni mchezaji mwenyewe ameshindwa kujitwin katika mechi na performance inakuwa chini au anaweza kuwa na pressure, lakini nadhani mwalimu ametuweka vizuri mpaka sasa hivi katika mazoezi ya siku 3 tuliweza kuwa naye wachezaji wote sasa pressure ameiondoa, na kesho mwalimu anahitaji pointi tatu hapa katika New Amaan katika uwanja wa Zanzibar.
Swali jingine?
Si mchezo tunaenda kama fainali, mchezo wa kesho. Mchezo yote iliyopita hiyo ishapita, lakini kesho tunaenda kama fainali. Shida yetu sisi kupata pointi tatu hapa nyumbani, hatutaki draw wala hatutaki kupoteza. Shida yetu tupate pointi tatu. Nadhani shaka na wachezaji tumekaa wenyewe tumeweza kuongea kwamba hii ndo wakati wetu sasa hivi. Hatuweza kuqualify, lakini nadhani kuna hii itwaje hii tunaweza kupata chance ya best loser. Yeah, tunaweza kukimbilia sasa kupata best loser. Nadhani kesho jasho na damu hapo uwanjani, kesho tupata pointi tatu hapo.
Swali la mwisho.
Mwamnyeto, mchezo kama huu kama ungekuwa unafanyika pale Benjamin William Mkapa na hapa Amani, unahisi vibe, uhamasishaji hapa na kule tofauti katika njia za kushinda mchezo?
Naam. Sisi hatuna kiwanja chochote. Sisi hatuna kiwanja, iwe Dar es Salaam iwe ni Zanzibar, uwanja ni ule ule, Watanzania ni wale wale. Tunachohitaji tu waje kwa wingi kutusapoti kwa 100%. Nadhani kesho sisi tutajitolea kwa 100% kuweza kupata pointi tatu hapa Amani. Lakini tucheza Dar es Salaam, cheza na Amani, uwanja ni ule ule na Tanzania ni wale wale. Kwa hiyo tunaombea tu kwamba wanaotoka Dar es Salaam waje huko safiri salama, wafike salama, vijana waliokuwa Amani hapa Zanzibar nao waje kwa wingi. Nadhani kutokeza kwao kwa wingi ndio ushindi kwetu kesho.
Asante wanahabari, tumemaliza awamu ya